Jioni. Yes, kwa hicho ndio kilichonichelewesha kidogo, lakini ningewahi.
Nikasema ndugu yangu haji kweli kwenye birthday ya Amara.
Kwani sasa nisije kabisa kabisa nakosa.
Ni mwanetu yule ujue. Na pale tunalea sisi, tukimkuta barabarani kasimama na mtu mikwaju. Ah, bastola.
Nanunua gani?
Tunaua sana. Tunalinda sasa hivi maana mwaka mmoja tayari.
Yeah.
Sawa sawa. Neno moja kwa
Umeona kalivyokuwa kazuri.
umeona, kafuata sura ya mama yake.
Kwa hiyo lazima ulinzi uwe mwingi. Yeah, kamix kote. Yeah.
Sawa sawa. Neno moja kwa Mario na Paula kutokana na hii siku ya leo. Nini hasa unaweza kuwaambia?
Siwezi nikawa na neno lolote jipya zaidi ya blessing tu, ya kuongeza blessing kwa sababu mtoto ni baraka. Haina kipingamizi. Yaani kuamua kuwa na mtoto, kuwa na mtoto ni baraka moja kwa moja, haina maneno, haina kipingamizi yake.
Kwa Chino inakuwaje hii? Tuna wifi yetu ule mzungu lakini tunaona kimya kimya.
Inakuwaje kwa vipi? Na watoto.
Eh?
Mimi sina watoto, hujui na watoto.
Sasa hao hatujaona uko tangaza tangaza bwana.
Ya, sasa ndo
Tunatamani tupate katoto kamoja ka star kama Amara kalivyokuwa ka star.
lifestyle yangu hiyo.
Eh.
Yeah. Mimi hata familia yangu sio ambayo unaijua sana au babangu au nani.
Oh, ina maana muonyeshe. That's true.
Yeah.
Tunamjua mama tu sana.
Yes, na kwa sababu unajua mama hawezi kufichika tena.
Ni kweli.
Muda wote unakuwa naye nini. Yeah.
Na ndio yule ambaye tunampostigi sana kwenye mitandao kuliko watu wengine.
Yeah, mama ni baraka pia kubwa sana.
Sawa. Kwa nini utuposti watoto?
Na nimeamua tu. Yeah.
Ah, Chino.
Hii ni lifestyle yangu.
Chino, subiri kwanza. Usio kama mharibifu unaogopa vya kwako visije vikaharibika. Nao pia inachangia hiyo.
Sasa mimi kwa mharibifu nimeharibu nani? Umesikia stories zozote mimi? Za ovyo ovyo?
Kwa nini ufiche familia?
Unakuuliza umesikia stories zote za ovyo ovyo?
Hapana, kwa Chino hujawahi kusikia hata skendo mbaya.
Yeah.
Ni kijana mwema kabisa.
Yeah.
Sawa bwana. Tumekuona umefuatana na Sergeant. Pengine labda wewe ndio mtu ambaye sasa hivi unamsimamia kwenye swala zima la mziki.
Yeah. Yeah, wale wanaomchukia usimchukie tena.
Yeah.
Wale wanaochukia management yake. Mimi ndo namsimamia sasa hivi mdogo wangu. Mtu poa. Kaka baby. Ah. Meja. Baby bro, ulikaa kwa wapi?
Meja,
Maliza.
Ah, poa nakuja.
Meja, hebu sogea kwa hapa kidogo.
Ah, maliza, maliza na maliza na Chino.
Tunamaliza kidogo tu, wasalimie raia. Raia wanataka kusalimia.
Raia mambo vipi? Raia mambo vipi? Ni bwana Chino wana man, Chino wana man.
Bwana Meja, inabidi tumtafute tuzungumze naye maana kuna vingi ambavyo tunavisikia kuhusiana na yeye. Tumalizane na Chino kwa maana sasa hivi Sergeant yuko chini yako.
Yuko chini yangu sasa namsupport. Kwa wale wanaochukia wasichukie tena.
Okay.
Wamsupport dogo, yuko na mimi mtu poa.
Okay.
Tuendelea kumzungusha, tunaendelea kuendelea kupambana na kunyanyuana. Sisi wote maskini, familia zetu zinatusaidia.
Yeah.
Yeah, tunasaidia.
Ni kweli.
Yeah.
Zile comment hazijawahi kukuuma ulizokuwa ukiziona kuhusu Sergeant hazikuwahi kukuumiza?
Ah, zijaniumiza kwa sababu kitu chochote bora lazima kiwe kinapitia misukosuko. Sio, unanielewa sijui. Kitu chochote bora lazima kiwe kinapitia misukosuko.
Okay.
Hamna mwanaume ambaye anamheshimu kama anayepitia misukosuko. Yeah.
Sawa sawa. Nini ambacho ulikuwa ukizungumza naye kipindi unaona comment za watu wakimwataki bila ya kujua nini hasa chimbuko la mpasuko kati ya Sergeant na Pattern?
Alikuwa anamuhimiza kusamehe, kutokuwa na moyo wa kisasi kwa sababu vitu vishatokea, na yeye ni mtu ambaye anaonewa kwa sababu hujawahi kumsikia huyo nani Pateni akisema huyu amemkosea chochote, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Sasa kwa nini anahukumiwa? Kwa hiyo maana anabeba msalaba ambao
Kwa watu wake nyuma.
ni mtu mzuri, mtu wa Mungu.
Sawa sawa.
Yeah, Mungu anampenda ndio maana akampa msalaba. Yeah.
Pengine management yake ilikuwa sio nzuri ndio maana ukaamua kumchukua kumshika mkono.
Sasa hiyo ni ilikuwa siri yao na mimi siruhusi kuiongelea, siwezi kuiongelea sababu ishapita.
Okay.
Maisha ya watu ni kichaka.
Yeah, ni kweli.
Mimi ndaongea ambacho kilichopo sasa hivi.
Sawa.
Madogo mbaya, dogo ana talent, lakini dogo pia familia yake inamwangalia na inamtegemea kimaisha kuikwamua na kuisaidia.
Sawa sawa.
That's why niko naye, nimshika mkono tuondoke.
Na tunaondoka naye kweli.
Yeah.
Tutegemee kusikia ngoma yoyote kati yako wewe na Sergeant?
Nyingi sana mtazisikia.
Kwa maana tayari zimeshaanza kupikwa.
Nyingi sana.
Okay.
Yeah.
So, na ikitokea labda Rayvanny anataka kumsaini kwenye lebo yake, kwa sababu tulipata nafasi ya kusikia amezungumza na akambless collabo kama ambavyo Pattern aliblessiwa collabo na Zuchu, naye pia akablessiwa collabo. La pengine labda umeifuatilia hili na kujua imefikia wapi?
Brother Rayvanny ni mtu mzuri, ni mtu ana moyo Mzuri.
Oh yeah.
So ruksa mtu yoyote ambaye anataka kumsupport, kumsaidia, yupo mikono salama hapa, anaruhusiwa kumsupport. Kinachotakiwa ni huyu dogo kufanikiwa kuendelea na kazi zake na kuendelea kusaidia familia zake.
Sawa sawa.
Yeah. Wote tumeumbwa tusaidie familia zetu. Wengine hatujaja hapa kuuza sura, si unajua tumekuja kufanya muziki kama kazi, utusaidie, tusaidie familia zetu, tuwatengenezee mazingira ya watoto wetu. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya dogo ambaye yupo kwenye hiyo njia na anahitaji huo msaada.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo support.
Nikitazama hiki ambacho kimetokea kwa Sergeant na Paten, naweza nikasema ni kile ambacho kilipata nafasi kutokea kati yako wewe na Mario. Kulikuwa kuna mkanganyiko, kila mtu akawa anazungumza la kwake, wengine wakawa wanamtupia sana Mario maneno, wengine wakawa wanakutupia wewe maneno, lakini end of the day mmepata kuwa sawa, mnazungumza na leo mmepata nafasi ya kuhudhuria kwenye birthday ya mtoto wake. Pengine labda hautamani kuwaweka chini hawa watoto, kuwazungumzisha na kujua kwamba hii dunia lazima hivi mikanganyiko itokee, lakini acheni itokee kwenye masuala ya biashara na sio kwenye maisha yenu halisi. Hujapata nafasi ya kukaa nao chini?
Siwezi kuingilia hicho kitu, lakini hata mimi hayo mambo ambayo unasema wewe uliniona nazungumza popote?
Hapana.
Yes, maisha ni upendo.
Maisha ni
Maisha ni upendo, maisha ni amani. Vitu vingine vyote havina thamani, si ndio? Kwa hiyo tudumishe upendo, tudumishe amani. Kikubwa huyu yupo na nilishamuasa pia na yule dogo wafanye kazi. Mungu tayari kaishawabariki, kawanyanyua kwa aina ambayo yeye anaijua, ambayo ndio hii. Kwa hata nyinyi pia acheni kuuliza maswali ya wacheni.
ya kuwagombanisha. Waandishi nao ni wanafiki. Sio kwa nini? Mimi peke yangu ndio sio mnafiki, ila waandishi wanafiki. Au wewe unasemaje? Sema ukweli wako.
Mimi sijui hiyo, sijasema, umesema wewe.
Sema ukweli wako.
Hilo umesema wewe hilo, mimi sijasema. Mimi siwaoni kama wanafiki. Naona wako wanafanya kazi yao.
Wenyewe ndio walikuwa wanataka kuwagombanisha gombanisha hawa. Au ni kwa sababu walikuwa wanamchimba sana ule dogo anaongea vyote?
Sijui sasa, mimi sijui chochote kwenye hilo.
Okay.
Naongea nachokijua.
Sawa sawa. Lakini ulipata nafasi ya kuzungumza na Paten pia.
Hapana, sijapata nafasi kwa sababu sijawahi kuwa karibu naye. Ila nilipopaweza nimeshapasema na atakuwa amenisikiliza. Maisha yaendelee.
Okay.
Tayari Mungu ameshawanyanyua.
Okay.
Hiyo njia isitokee kila mtu asimlaumu mwenzie. Watoe mawe tu. Tangu hii watoe mawe, watengeneze mazingira mazuri ya kazi, wapate mashow ya hela nyingi, wasinyonywe, waje kufanya vitu vikubwa kama ambavyo nimefanya mimi kaka yao, ili waje kuonekana wachawi.
Kama unavyoonekana? Asema kama unavyoonekana.
Kama mimi ninavyoonekana mchawi pia.
Malizia kama unavyoonekana.
Kama mimi ninavyoonekana mchawi na watu kutokana na upigaji wa kazi.
Sawa sawa.
Piga kazi, jasho na damu inatoka humo humo, lakini tuondoke kwa sababu muda sio rafiki.
Sawa sawa.
Hawa ambao wanakusema leo, hawa ukifeli watakusema hivyo hivyo ukiwa umefeli.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo nataka uangalie ipi nafuu kwa maisha yako, fanya ambacho kinachokuwa nafuu kwa maisha yako na kinakupa amani. Mengine asubuhi sana kwa sababu sio vitu vyako.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya clip tulikuwa tukiziona ukishare sana ukiwa studio unaandaa madude. Lakini haya madude hatuyaoni mwanangu. Au unapika pika sana unasema nikiachia haya nataka watu wachanganyikiwe.
Anakuja kupindua kila kitu. Wewe utaona, subiri saundi zianze kutoka.
Tusubirie.
Gunia na gunia la saundi za ajabu.
Asieleweki.
Utaona mwenyewe, utanifanyia ishara kama Mungu akipanga, utanifanyia interview kama hivi leo.
Inshallah Mungu atuweke uhai na uzima.
Kipindi hicho mawe yashaondoka, yani ni vurugu.
Mungu atuweke uhai na uzima.
Amina kabisa.
Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki wa Sergeant. Nini ambacho unawaambia, lakini pia mashabiki zako, nini ambacho unawaambia sasa hivi kwenye hizi mambo zishatokea, nini ambacho unawaambia sasa?
Wasapoti mziki kuanzia sasa hivi, waache kusupport hizo matatizo ambayo yanaendelea.
Okay.
Support mziki.
Okay.
Hawa kwa mioyo yao wanashindwa kusema tu, ila wanahitaji amani kwa muda huo, wameshachoka. Vitu vilivyoongelewa ni vingi. Wasapoti wote, wamsupport Paten, wamsupport Sergeant. Ana kipaji kikubwa sana udogo pia.
Sawa sawa. Si tuseme asante sana.
Amina.